Okay.
Siku ya kwanza umenunua gari, ulilala, ilikuwaje?
Yeah.
Hebu tusimulie ruti zake zilikuwaje kwa.
Wanakwambia mama.
Ehe. Ulianzia wapi?
Ujui, unajua sijui kuendesha, ndo maana mpaka sasa hivi niko na rafiki yangu.
Mm,
Mm.
Siendeshi, siwezi kuendesha vizuri, lakini sikulala kwa sababu nilikuwa
mm,
Mm.
excited.
mm,
I made it. Nakumbuka nilivyopata kadi ya gari haraka haraka nikapeleka kwa best friend wangu papa ambaye sio huyu,
Kadi yako sana jina lako.
mm,
akaniambia you did it.
mm,
Unajua watu wengi walichukulia masiara,
Mm.
mm,
maana mimi nilikuwa sasa imagine lack of seriousness, hata nishe kumshirikisha boyfriend wangu akacheka.
Mm.
Yani he wasn't even serious.
mm.
Kwamba anaonaga mimi siko serious.
Wewe kweli uko serious?
Yes, kwa hiyo nilipopeleka kadi ya gari ndo nikaona watu wameamini like
Akame. Mm.
Mm,
Kwamba ya.
yeah, yes. So I was happy for myself and then ilinipa mawazo siku mzima, sikulala, nilala saa 12
Mhm.
mm,
kwa sababu nilikuwa najiuliza, Savannah, yes you did it, you have a car,
Mm.
mm,
Mm.
so what next?
mm,
Kama mtu ambao unampambana, gari sio mwisho.
Okay. Umeachieve kile
mm,
Yeah.
ulichokuwa unakitaka.
mm.
Sasa kinachofuata ni nini?
Yaani kwa jasho lako eh.
Nini kinafuata na kinachotakiwa kufuata inabidi kiwe kikubwa zaidi ya hichi, kwa
Mm,
Mm.
sababu haturudi chini, tunapambana na kwenda juu.
Yeah.
So ilikuwa headache kwangu, lakini now I know what I want.
mm. Okay.
Mm.
Wewe una miaka mingapi kwanza?
21.
21. Ndio maana yani ujue uko walu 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 walu.
Gen Z, Gen Z kabisa. Amna.
Eh, ma confidence eh.
No, ndo vile anavyosema malezi confidence. Yaani ukija ukiwa na confidence vitu vingine vyote vinakuwa rahisi.
Mm. Sema ni nzuri, unakuwa na binti kama huyu ana confidence, anajitambua.
Yeah.